Nasema as-saidu man saida fi baitihi walau arada jamiu nnas an yashku washaqiyu man shaqiya fi baitihi wala yastati'u jamiu nnas an yus'iduhu. Nasema mwenye furaha ni yule ambaye furaha yake imeanzia nyumbani. Huyo hata watu wa dunia nzima hawawezi wakampa kinyume cha furaha. Na yule aliyeharibikiwa ni yule ambaye ameharibikiwa kwanza nyumbani, na hakuna mtu atamtengeza huyo akampa furaha kama hajaipata nyumbani kwake. Ndio maana Mtume akasema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu mzuri wenu ni yule mzuri nyumbani kwake kwa wake zake, na mimi mtume wenu kwa wake zangu. Oh, mashaallah. Sasa huwezi ukawa mzuri huku mitaani, lazima ile transformer yake ni nyumbani. Ndio maana Mtume anasema mastafada alabdu almu'min ba'da taqwa Allah khairan min zawjatin saliha, hajapatapo mja kupata kitu kizuri baada ya takwa ambayo ndio ufunguo wa kwenda peponi na husnul khuluq. Baada ya hicho Mtume anasema zawjatin saliha, upate mke mzuri anayekusaidia katika mambo yako ya dini na dunia, anayekustiri. Hichi ndicho kitu duniani kinahitajika na kila mmoja.